And welcome to UHONDO East Africa. My name is Benjamin, and I would kindly ask you to subscribe to our channel before we go further. A video from a close friend of the family purports to shed some light on the marital issues DJ Brownskin and his wife Sharon Njeri had, and it's actually quite embarrassing if there's any truth on the allegations. So let me play the video first and then
There is a Kenyan lady mwenye ako US. Kuna msichana Mkenya ako United States. Huyu msichana anaitwa Koi. Huyu ndio msichana mwenye alileak video ya Sharon yenye Shadodo alikuwa captured akikunywa simu, na hiyo video ilikuwa captured na mwenye alikuwa anafaa kumsaidia. Mimi ni msema kweli na mimi ninapenda ukweli. Sharon alikuwa na shida zake tu kama mwanamke, but the good thing, before DJ Brownskin amchukue, alijua Sharon ako na hizo shida. Mabeshte za Sharon wengi walikuwa lesbian, lakini Sharon alikuwa bisexual. By the time in fact DJ Brownskin alikuanga na Sharon, but alikuwa anajua Sharon alikuwa anapenda kukatia madem. Yeye alikuwa tu bisexual, anakatiana na bado kwa nyumba yake analimwa. Lakini niko na machungu sana na list ya madem 12. Jana nilimalizana na dem anaitwa Angie, lakini sikumalizana na yeye kabisa, ninarudi kwake tena. Angie ni sister ya Nyambu. Nyambu ni mama ya msichana anaitwa Shaniz ama Slay. DJ Brownskin. DJ Brownskin, wewe ni takataka. DJ Brownskin, wewe ni gasia. DJ Brownskin, ulikula Angie. Na asifu hiyo haitoshi, DJ Brownskin bado ukarudi ukakula mpaka Slay ambaye ni mtoto wa Nyambu. Hiyo kitu venye Sharon aligundua, yani DJ Brownskin ni fisi mpaka inakula mtu na anti yake. Anakula Angie, tena anakula mpaka niece wa Angie, Slay. Slay mtoto wa Nyambu. Na Nyambu, wewe ulikuwa unajua vizuri Angie ni beshte damu wa kufa kupona wa Sharon, Shadodo, Fulufulu. Na bado unaacha sister yako anaharibu nyumba ya beshte yake. Almasi, nakupenda tena nakutambua sana. Kuna beshte ya Shadodo alikuwa anaitwa Almasi. Kama kuna dem aliumwa na kifo ya huyo dem ni Almasi. Almasi alilima punda wakiwa Club Lofty. Alishika punda, alipiga Nyambu mbaya sana. And I'm happy because you took it into your own hands to condemn an evil that happened while everybody else had the power to stop that evil. Sasa mimi nataka kueleza vitu chache. Sharon ameacha watoto wawili. Mmoja anaitwa Sherin Mumbi na mwingine anaitwa Travis. Huyu Travis anaitwa AKA, babake anapenda kumuita Popo. Ilifika mahali DJ Brownskin amekuwa toxic mpaka ana discriminate huyu mtoto anaitwa Sherin Mumbi kwa sababu hakuzaliwa ndani ya wedlock. Before Sharon na DJ Brownskin waoane, Sharon alikuwa demu ya mjaka fulani anaitwa Oposh. Oposh ndo baba ya Sherin. Kuna venye Oposh na DJ Brownskin bado anafanya research, walikuwa mabeshte. But sasa Brownskin through tu hii ujanja ujanja zake na ukora zake ni kama alikuja akaconvince nani? Sharon. Sharon akaachana na nani? Na Oposh, but aliachana na Oposh kama washafanya nini? Washazaa. Ndio akarudi akazalia DJ Travis nani? Mtoto mwenye anaitwa Popo. Of course relation ya Oposh na Sharon pia ilikuwa na shida zake juu Oposh ni mtu wa kupiga piga bibi makofi, wa kuchuna masikio, and I think it led to their separation na kitu kama hiyo. Last few days, last few months, a month or two before her death, Sharon miscarried. Na mi ni mtu wa kusema ukweli. Sharon miscarried when the truth about her medical condition came to her realization. Na ni kama aliona it is a mess yenye ange live nayo. Relationship imeenda mbaya and above all anaenda OC akaconfirm his worst fear, which I am not going to mention in this conversation. The medical thing I am not going to mention. Sasa kuna dem anaitwa Sue.
Na kuna dem anaitwa Peres na kuna dem anaitwa Gaso. Nyinyi wasichana watatu nawatambua, lakini mnajua ukweli, lakini hamwezi toka na mseme ukweli. Na mimi ninashangaa, mnaogopa nini? Mtatishiwa na nani? Unajua the best gift yenye mnaweza patia Sharon ni kusema ukweli. Members of the public, na hata kama Law Society of Kenya itakuja kuchukua hii maneno, mnajua by the time huyu dem anakufa, vitu Sharon alisema, vitu mtoto wake Sherin alikuwa anaambia mama yake mwenye anaitwa Sharon, it was something that personally mimi yani guys, I'm telling you the truth, it was very painful, it was very shocking. Na the worst part of it ni kwamba even the children were present during her last moment. Now, May 21st, 2022, Sharon called one of her friends and akamwambia, majamaa jo, mimi Anji wamenimaliza. Anji amenimaliza kabisa. Akauliza, Anji amekumaliza aje? Akasema, imagine Anji beshte yangu damu all along amekuwa akinidanganya, na sahii jana walikuwa Tunnel club inaitwa Tunnel Kitengela, and the two true to her words slept together, smashed each other. Na wewe Anji, leo usiku I am going to leak all those nudes za wewe na DJ Brownskin. It is the truth that we must tell the members of the public. Friends wenye wanajifanya ni friends wako lakini ni maadui wako, wanakuchukia, they don't wish you well, they don't want to see you grow. Aki mabeshte zangu, Mungu asiwapatie marafiki kama udem anaitwa Anji. Now, Fiona Mimo. Mimo, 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 Mimo. Fiona. Fiona, wewe umekula DJ Brownskin na unajua bibi yake na unajua mpaka watoto wake. Fiona, acha mimi nikwambie ukweli. Fiona, ulikuwa demu wa DJ alikuwa anaitwa Chacha. Fiona, si umekuwa demu ya DJ Chacha? Na DJ Chacha si ako na bibi? Na unajua mpaka bibi na watoto wa DJ Chacha. Fiona, si kuna birthday ya watoto wa DJ Chacha ambayo uliattend na uliendanga mpaka na mtoto wako? Na wewe si ndo the same same Fiona mwenye bado ulikuwa una move na DJ Brownskin? Kama si Sharon, mtu alipatianga DJ Brownskin akili ya kukuwa mtu creative, akili ya kama kuna mtu alibrand DJ Brownskin ni huyu marehemu Sharon. May her soul rest in eternal peace. Sharon alikuwa anapenda baba yake sana. Hadi Father's Day ama every Christmas akikutana na mabeshte zake, anapigia baba yake simu na analazimisha mabeshte wake wote waonge na baba yake. In fact, Sharon alikuwa anapenda baba yake to an extent, akishapatia mabeshte zake simu wakaongea na baba yake, anawaambia sasa mtumie baba yangu kitu ndio mpate baraka. Na kwa baba ya Sharon, mimi nasema tu pole sana, kenye ilifanyika si kitu mzuri. Mimi kama Mkenya, mimi kama kijana Mjaluo, mimi kama msema kweli, nimelaani hiyo kitendo kwa ile strongest term possible. Juu tukisema ukweli, hata mtu haujui, ukipata kama amegongwa na gari ama amekanyagwa na pikipiki, lazima tu struggle usaidie huyo mtu. Ukipata kama hata stranger anaumia mahali ako njaa, hata ili umpatie fare yako, useme nimetembea leo mpaka kwa nyumba lakini nimeokoa maisha. DJ Brownskin na dick inatoshana na toothpick. Mfupi mfupi kama ile kitu wapishi wanatumianga kubadilisha samaki. After Sharon amekujenga, ulikuwa unatumia gari ya Sharon, Toyota Wish. Sharon amekujenga, Sharon alikuombea, Sharon alisimama na wewe mpaka ukanunua Noah. Ndio ukaanza kukua mtu, ndio ukaanza kushika tudo. Mimi yes, hata mimi ni mwanaume na naweza cheza demu yangu, lakini siwezi cheza demu yangu na mabeshte wake wa karibu. Naweza cheza demu yangu, lakini siwezi cheza demu yangu na demu anamjua. Na hata kama ni kucheza demu yangu, eri ni mcheze na demu mrembo kumliko yenye akiona at least anasema nyewe this time round uliamua na ulikuwa so ulichukua gunia ya makaa unakula Anji. Anji ni sister ya Nyambu na bado Shaniz ni mtoto wa Nyambu. Sasa unakula mtu na niece wake. Nyambu wewe uko hapo tu umepanua mzee wewe shosho, wewe shosho unapenda reggae. Kazi yako ni shosho shosho, unauza madem kwa reggae. Kwendeni huko.
Riswa, mshindwe, mulemewe, mchombwe nyinyi. Watu ambaya mumeweka msichana wa mtu stress. Mmefanya maisha yake imekuwa ngumu mpaka mtoto wa Mungu, mtoto wa mtu ameenda amejua. Awalaani na kila siku mkilala mumuone na wasumbue mpaka na watoto wenyu. Amewachia huyo mwanaume, chukueni huyo mwanaume, mfloss na yeye, mupige masherehe venye mnataka. Amekufa, amewachia dunia. Saini usiku.